Tosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Mpenzi mtazamaji wa makala ya Maji ni Uhai, leo makala ya Maji ni Uhai imebisha hodi katika jiji la miamba, yaani jiji la Mwanza. Tunaungana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji ili kujionea maendeleo ya utekelezwaji wa mradi wa maji wa Butimba. Kabla ya kwenda kujionea utekelezaji wa mradi huo, kamati ilitembelea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Tukiangalia kwenye metropolitan area, eneo hili la mji wa Mwanza. Nikisema mji wa Mwanza huwa tunasema Nyamagana, lakini tafsiri pana ya mji wa Mwanza ni maeneo ya makazi ambayo yote yanaingia na kutoka demographically na CBD ya Mwanza ambayo ni hapa tulipo. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna Mwanza, tuna Ilemela, tuna kipande cha Misungwi pale mlipoingia, mnapoingia kutoka Shinyanga mnafika pale roundabout. Pale kwenye roundabout ile ambayo inakata inakwenda Kisesa na inakata kwenda Sengerema na Geita, pale tayari unakuwa uko Mwanza, lakini unakuwa uko Misungwi. Pale ni Misungwi, sio Mwanza. A few kilometers away ndio unakuwa unaingia Nyamagana na Ilemela. Upande wa pili huku, kwa wale ambao wamewahi kufanya safari ya kwenda Mara au Magu, unapotoka ukifika Igoma unashuka chini, unatembea kwenye bonde la Nyamhongolo, ukianza kunyanyuka pale pale uko Magu, hauko tena Mwanza. Kwa hiyo sasa nasema hivi kwa sababu hesabu za kufikisha maji kwenye maeneo yote haya yanahusisha watu ambao wanakaribia kufika milioni 2.5 kwa sensa iliyopita. Kwa hesabu za zamani za kabla, kwa maana sensa ilikuwa inatarajia 2012 ilikuwa inatokana na takwimu za 2012, Mwanza ilikuwa inahitaji maji lita milioni 160. Na mradi wa maji uliopo sasa hivi ambao unatoa maji hapa nyuma yetu Capri Point unatoa maji lita milioni 90. Kwa hiyo ukichukua lita milioni 90 zile na ukatoa kwenye lita 160, unapata uhaba wa maji karibu lita milioni 50. Sorry, milioni 70. Baada ya hapo, wote mnajua ambao mmesimamia miradi ya maji, miradi ya maji fanya utakavyofanya inakuwa na element ya upotevu. Nilikuwa namwambia mwenyekiti kwenye briefing ya ndani kwamba nilipokuwa Mara, MUWASA wakati nimefika pale 2017 ilikuwa na upotevu wa 60% ya maji. Hapa tuna upotevu wa kama 32%. Kwa hiyo nikitoa zile lita 90 zinazopatikana, nikitoa na upotevu wa 30%, napata maji kama lita milioni 60, 65 per day. Sasa tatizo linalokuja mwenyekiti lingine hapo ni kwamba sasa kuna swala la distribution. Distribution, tuna distribution center Capri Point na hapo Mabatini ambayo ni kubwa. Wengi kama mnavyofahamu, katika watu hao milioni 2.5 ambao tuko Mwanza mjini maeneo haya, asilimia karibu 60 au 70 tunaishi kwenye element ya elevation. Kwa hiyo baada ya kuwa na miradi yote ya maji, jambo lingine kubwa sana ambalo tunahitaji kuwa nalo saa zote kwa 100% ni nguvu ya kusukuma maji juu kwa elevation kubwa zaidi, ili watu wanaoishi milimani huko, kama mkiangalia kule na Capri Point yenyewe na Mabatini kote huku, wakazi wengi wa Mwanza wako juu. Tulipokuja tulikuta Mabatini ilikuwa inafanya kazi kwa kuazima pampu ya Capri Point moja, lakini Waziri Juma Aweso alipokuja na timu yake, haya ni discussion ambazo zimekuwa zinaendelea.
Tuna pampu moja ina mpya inatoka Uchina na moja ilifanyiwa rehabilitation South Africa. Ya South Africa imekuja, imefungwa au inakaribia kufungwa, lakini either way nusu ya solution ya kusukuma maji hayo yanayopatikana kuyapeleka kwenye elevation yanakwenda vizuri. Tunasubiri pampu hiyo inayokuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Wabunge, hapo sasa ndio inapokuja element ya mradi wa Butimba mnaokuja kuuona. Sisi kama serikali ya mkoa tulipewa dhamana ya kufuatilia mradi ule kwa karibu, na tutakuwa tunawasiliana na wenzetu wa Wizara ya Maji ili kuwajulisha maendeleo ya mradi unakwendaje. Lakini jambo moja kubwa la kuweza kupunguza muda wa ukamilishaji wa mradi ilikuwa ni kufanya kazi usiku na mchana, kubadilisha shifti. Mradi ule ukianza kufanya kazi kwa ukamilifu wake wote utaleta nyongeza ya maji lita milioni 48. Kwa hiyo tukichukua maji yale yanayopatikana ambayo tunasema ni kama lita 65 milioni, tukiongeza na yale na tukafanikiwa kupunguza upotevu labda kutoka asilimia 32 iliyopo mpaka asilimia 15, na kwa ujumla wake tunatarajia kwamba tunaweza tukapata maji kama lita milioni 120 plus, hiyo nimeweka na calculation ya upotevu wa asilimia 15 badala ya 30. Na tukipata lita 120 pamoja na ongezeko la watu wa maji, watu wa Mwanza, bado tutakuwa na nafasi nzuri sana.
Wizara ya Maji heko, kazi inaendelea, mna mtu wa mama ndoo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita.
Kwa sisi tunatakiwa mipango yetu isiwe ya kwamba tumeshamaliza Butimba tulale. Tunatakiwa tuendelee kuweka mipango ya kuhakikisha kwamba hiyo huduma, upanuzi vinaendelea. Kwa mimi nitoe comfort kwamba sisi tunaendelea kufanyia kazi hiyo mipango ambayo tayari tunayo na kuifuatilia kuhakikisha kwamba huduma inazidi kuwa endelevu. Waheshimiwa wabunge, hayo ndio niliona kama ni vizuri mimi niyafafanue kwa ngazi ya wizara, lakini kulikuwa na swali la kwa nini tusichimbe visima Misungwi na Magu. Sisi kama wizara au serikali tulishajiwekea utaratibu, yaani tumeshaifanya kama sera kwamba kule sehemu ambako kuna bomba linapita hatuna sababu tena ya kuanza kutafuta tafuta visima, tutumie maji yale yale kuwafikishia na wale wengine. Hiyo ni sera kabisa kiwizara tumejiwekea. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuanza kutafuta maji kisima, mara utafuta ya chumvi, wakati tayari una maji mazuri. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuhakikisha hayo maji yanafika kwa wananchi. Kwa hiyo waheshimiwa, sisi tuendelee kuwaomba mtusimamie kama mlivyosema na kutushauri ili tuweze kuhakikisha hiyo huduma na yale malengo ya mwaka 2025 tunayafikia.
Kupitia maelekezo ambayo wamekuwa wakitushauri, tumekuwa tukifanikiwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hapa Mwanza, huu mradi ambao tunaenda kuutembelea ni mradi ambao tunautegemea uongeze tija kubwa katika kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoongea, vifaa tunaendelea kufuatilia kuhakikisha vinafika ndani ya muda ambao umekuwa maridhiano, na sisi Wizara ya Maji daima tunasema hatui kikwazo kuona mradi unakamilika. Tunatamani kuona huduma inawafikia wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema lazima tumtue ndoo mama kichwani kwa vitendo, na yeye tayari amefanya sehemu yake, ametupatia fedha. Sasa ni hivi vifaa kutoka Ufaransa tunavyovisubiri vifike mwezi huu Machi ili kazi ikamilike.
Tumekuwa na tatizo hilo kwamba Mwanza ambako tunachukua maji kupeleka Tabora, Igunga, Nzega, tunapata maji kule na hapa hayapatikani. Itakuwa historia baada ya miradi hii kukamilika.
Ndugu zangu, tumekuja hapa kikazi. Sasa sijui kama wenzangu mnataka kusema, lakini bora tuende kwanza kwenye miradi, tukirudi hapa tuongee. Mnaonaje ndugu zangu wabunge? Asante sana. Baada ya machache haya, sisi watu wa kazi hatukuja kupiga siasa, tumekuja kufanya kazi. Asanteni sana kunisikiliza.
Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, kamati ya kudumu ya Bunge pamoja na maafisa na wizara walielekea eneo na utekelezwa mradi.
Tulikuwa na utaratibu wa kwamba hii intake iwe ni ya 48. Of course anasema 44, umefikia 44 kwa maana usukumaji wa masaa 22. Lakini ukienda masaa 24 inafika 48. Na sisi kwa sababu tuna crisis ya maji hatuta rely kwenye masaa 22. Lazima tuende masaa 24 mpaka pale ambapo kama tutakuwa tuna sufficient water basi unaweza kuingia kwenye production ya masaa 22. Kwa wanaposema 44 maana yake masaa 22. Lakini ripoti ambayo tunatoa sisi kwa sababu lazima tunapomaliza hapa tutakuwa tunasukuma masaa 24, kwa hiyo tutaendelea uzalishaji wake ambao ni 48. Sasa hata kutokea huku ilikuwa ni hiyo 48. Lakini kutokana na mkataba tulimwomba mkandarasi unaruhusu value engineering kuongeza uwezo wa huku. Kwa hiyo tumeongeza mara mbili yake.
Miti iko mingi.
Tulikuja kuangalia maendeleo ya mradi huu ambao ulitajwa huko nyuma kwamba unaendelea vizuri, na tumeridhika kwamba mradi unaenda vizuri. Lakini pia tumesimama hapa kama muhimili wa Bunge kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anakaa huko na kugawa hela kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita ili hela hizi zitumike kuleta manufaa kwa wananchi. Na amekuwa na kilio chake kikubwa cha kumtua mama ndoo kichwani, na mimi leo naongezea kumtua ndoo na mitungi kichwani. Jambo hili la mradi huu wa Butimba ambao tuna imani kwamba utakamilika na kutoa lita milioni 48 kwa siku ili kujaziliza upungufu wa maji katika mji wa Mwanza. Wananchi wa Mwanza wamekuwa na tabu ya maji kwa muda mrefu sana, lakini hii mradi huu ukamilika itakuwa tiba. Ingawa hautatatua kabisa shida ya maji mjini Mwanza, lakini shida ya maji itapungua sana, na huko baadaye mradi huu utaongezeka kwa maelezo ya wataalamu ili kukidhi matakwa ya maji ya mji wa Mwanza.
Tunapokea maagizo yote ambayo unatupatia na tutasimamia kwa karibu zaidi ya ambavyo ilikuwa kuhakikisha mradi huu uishe mapema iwezekanavyo.
Mpaka hapo makala ya Maji ni Uhai haina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Asante.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania.